Sasa Bwana asifiwe, maana ulimwengu inatafuta something genuine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na Wakristo ambao, haleluya, wameenda kanisani, wamefundishwa sana na the outside teacher, which is the fivefold ministry. Bwana asifiwe, ambayo bado ni muhimu sana, haleluya.
Amen.
Lakini after church what happens? Mtu akitoka mlango wa kanisani Monday, baada ya ibada, haleluya, anaishi aje na majirani? Bwana asifiwe.
Amen.
Because the outside teacher is not always with you. The outside teacher, you meet him within the four walls. Bwana asifiwe.
Amen.
The outside teacher, haleluya, unaweza kumheshimu sana, lakini ndani, haleluya, anaweza kosa kujua ni nini kinakukula.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza ng'ang'ana sana kumfurahisha the outside teacher.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Amen.
But now, if you don't have the inside teacher, hallelujah, oh, wewe uko confused. You are lost. Because even the outside teacher depends on the inside teacher.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na ndiposa ni wazo tu fupi niko nalo. Hallelujah. Nataka kuhimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why it is very important, because the outside teacher, oh hallelujah, it is the inside teacher who gives or provides the outside teacher.
Amen. Amen.
And some outside teachers, they have no contact with the inside teacher. That's why they have wrong interpretation of the word.
Amen.
Bwana asifiwe. The outside teacher can make a mistake, but the inside teacher cannot make a mistake.
Amen.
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 The outside teacher is not always with you, hallelujah. But the inside teacher is always with you.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why we see the importance, umuhimu ya kuwa na ule mwalimu wa ndani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Kwa sababu watu ambao ni wa kanisani, kwenda kanisani na kurudi nyumbani na kuwa na maisha ya kimtindo, haleluya, wanategemea sana ule mwalimu wa nje. Na ndiposa nyumbani hawasomi Biblia, hawasomi ujumbe, hawasikizi nabii, haleluya, kwa sababu wanangojea the outside teacher siku ya ibada. Maybe ni Sunday, kwa sababu kuna wale ni wa Sunday tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe pengine atakuja kwa ibada hapo, Bwana asifiwe, lakini akitoka hapo hana uhusiano wote, hana mawasiliano yote, hana yani na neno la Mungu, hana ushirika. Bwana asifiwe.
Amen.
But when you have the inside teacher, hallelujah, when you come for fellowship, it's just a continuation.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why, hallelujah, because when you have fellowship with the inside teacher, Bwana asifiwe, Kuna kitu anaweza kukuambia kimbele.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, amen. Ukiwa katika shughuli zake, kwa sababu uko na ushirika na yeye, kuna mambo anakufunulia kimbele. By the time you come in the church or in the service, Bwana asifiwe, it is a continuation.
Amen.
Hallelujah. Unasikia mtu anasema, ila andiko nilikuwa ninalisoma leo asubuhi kama nitoke nyumbani.
Amen.
It was the inside teacher. Alikuwa anakuambia, I'm going to use the outside teacher.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kufunulia hii maandiko zaidi.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Because we need to have that fellowship kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
With the inside teacher.
Amen.
Hallelujah. That's why Yesu akawaambia. Because Yesu pia, there was a time he was an outside teacher. Praise be to Jesus.
Amen.
For 3.5 years he was an outside teacher. Na akawafundisha mambo mengi. Hallelujah.
Amen.
Na hapo tumesoma katika John chapter 16. Hallelujah. Akasema, many things I could have told you. Hallelujah. But you cannot bear them now. Why? Kwa nini aliwaambia kwa nini hawezi
Stahimili.
kuyapokea, kuyastahimili? Because they didn't have the inside teacher. They only had the outside teacher.
Amen.
Sasa akawaambia, because there are some things, if you are carnal, hallelujah, kama wewe ni wa kiakili ama intellectual, Bwana asifiwe, there are some spiritual things you cannot capture them. Kuna mambo fulani hauwezi kuya contain. They will be too much for you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why you need a supernatural element in you. Kitu ndani yako, Bwana asifiwe, ambaye ndio huyo mwalimu, hallelujah, akiwa ndani yako, Bwana asifiwe, ndio ndiposa Roho Mtakatifu, because oh hallelujah, Inatuambia spiritual things are spiritual design.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
You cannot understand the things of God unless you have the nature of God himself.
Amen.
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 Na tuliambiwa kwamba the other time ya kwamba mbwa hushiriki na mbwa,
Mm.
Mm.
nyoka hushiriki na mbwa, nyoka hushiriki na nyoka, sorry, na Mungu hushiriki na Mungu, si ndio?
Mm. Amen.
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kama Mungu anashiriki na Mungu, it means you have to have the nature of God in you. You have to have the character of Jesus in you.
Mm. Amen.
You have to have, oh hallelujah, his behavior.
Amen.
You have to be in the same condition, in the same spirit. Hallelujah. Because two cannot walk together unless they
Amen.
Ah.
agree.
Mm-hmm.
Amen.
And this agreement you are talking about here is not kukubaliana tu ndio tunasalimiana. Ah, ah. Bwana asifiwe. This is a covenant.
Ah.
When the Bible talks about agreement, is a covenant.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ah.
And the Holy Ghost is a covenant.
Mm-hmm.
It is a seed. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ya kwamba ni kitu ambacho hakiwezi, hii agreement ni agreement ambayo hauwezi tenganishwa nayo.
Mm.
That's why when you are sealed, you are sealed to the day of your redemption.
Redemption.
Amen.
Amen.
Nobody can remove that seal. Even your mistakes.
Mm.
Sure.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Even your mistakes cannot separate you from that covenant.
Amen. Amen.
That's why Mungu alimwambia Ibrahimu, hallelujah, mimi ndio nitafanya hii agano
Mm.
Amen.
Mm.
Ah.
katikati yangu, hata ukishindwa mimi nitaishughulikia mpaka mwisho.
Amen. Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Ah.
Because it is a seal.
Mm.
Ni muhuri. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen, amen. So you have fellowship with this teacher, he is always with you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hata deception itokee wapi? Hallelujah.
Mm.
Amen.
Hata an outside teacher akuja na anointing. Hallelujah.
Mm.
Amen.
Kutoka kuzimu na anointing ya uongo. Hallelujah. The inside teacher will tell you, no, that is not true.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hujawahi soma mahali.
Mm.
Oh my, oh my, oh my.
Ah.
Amen.
Hata kama hujawahi oh, si ndio posa kuna watu ambao hawajasoma lakini hauwezi wadanganya.
Mm.
You cannot deceive them.
Mm-hmm.
Praise be to Jesus.
Amen.
How did Peter, hallelujah, and his brother James and Andrew, akina Andrew, Bwana asifiwe, walimwamini aje Yesu?
Mm.
Bwana asifiwe. Because they had a portion of the Holy Spirit in them ambayo ilikuwa inawaambia ndani yao, this is the Messiah.
Mm-hmm. Mm.
They were not learned people.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakukuwa wamesoma, lakini hata wakati ambapo walifanya muujiza, Bwana asifiwe, walipofanya ule jamaa aliyekuwa kiwete pale katika lile lango liitwalo Nzuri, amen,
Mm. Mm-hmm. Amen.
Amen.
akasimama na akatembea, alafu akaendelea kuhubiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Na wakajaribu kuwazuia wasiendelee kuhubiri, msiendelee kuhubiri kwa hiyo jina tena. Wakasema tutatii wanadamu ama tutatii Mungu?
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Then wakashangaa, how are these people speaking with so much boldness? That's when they realized they had been with Jesus.
Amen.
Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndio?
Yes.
See, they were so courageous and they were not learned. Hapo ndo tunajua kwamba Peter na John hawako wamesoma.
Mm.
Because when you have the inside teacher, you have confidence.
Mm.
Unajua mwalimu, haleluya, mwenye ametrainiwa vizuri, Bwana asifiwe,
Mm.
Amen.
ako na confidence hata wakati anasimama mbele ya wanafunzi kuwafunza, kwa sababu anajua nini anafunza, hafunzi mambo yake.
Mm-hmm.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Na sasa tuna mwalimu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu
Amen.
Mm.
ambaye anajua anakufunza nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kile ambacho anatufunza si kitu kingine. Yesu anasema he will testify of me.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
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 He will testify of these things. He will testify of no other but me.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Atakuonyesha maandiko, atakuonyesha neno. Hallelujah.
Mm.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why it's very important to have the inside teacher.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Ah.
Najua hii ndio kitu muhimu sana in the whole Christian life is to have the inside teacher.
Mm. Amen. Amen.
Because the inside teacher is Jehovah Shammah.
Mm-hmm.
Tunaongea kuhusu about Jehovah Shammah, the Lord who is present.
Amen. Present. Amen.
What was the name of that city in Ezekiel? The last verse of Ezekiel. Bwana asifiwe.
Mm.
The name of that city is the Lord is there.
Mm.
Jehovah Shammah.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the inside teacher.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
He is bringing change from inside to outside. Hallelujah.
Amen.
Huyo ndiye anakufanya usifanye mambo fulani na mambo mengine, yaani you become a prisoner.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe si wewe unaongea ila ni yeye anaongea.
Mm-hmm.
Si wewe unatenda ila ni yeye anatenda.
Amen. Yeah.
Mm.
Amen.
So that's why hata ikikuja sasa kwa huduma tano. Amen.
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 Si huduma tano sasa, yule ambaye ameitwa na Mungu si yeye anahudumu.
Because naye anahitaji pia kukutana na inside teacher.
Mm.
That's why nabii aliinsist sana. Bwana asifiwe.
Amen.
No man has a right behind the sacred desk. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Behind the pulpit hakuna mtu ambaye ana haki ya kusimama pasipo kukutana na nguzo ya moto ambaye ndio the inside teacher.
Mm.
Amen.
Kwa sababu nabii anasema mahali pengine, haleluya, najua mnajua hiyo nukuu.
Amen.
Nabii anasema, "I have never preached a sermon in my life."
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
I've never done even one miracle in my life.
Mm. Amen.
It is him. Hallelujah. Ni yeye amekuwa akifanya.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Ndio ndiposa Paulo alipojua hiyo siri, haleluya, akasema, "I no longer live, but Christ lives in me.
Amen. Mm-hmm. Amen.
For me to live is Christ, for me to die is gain."
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si wewe tena, haleluya. It is the inside teacher.
Mm.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
And hapo tumesoma katika John, because if we know he is the inside teacher. Tumesoma katika John chapter 16, anasema, haleluya, "These things you cannot bear them now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you into all the truth."
Mm-hmm.
Na katika ujumbe nabii akahubiri, kutoka kwa wale waliko nabii akahubiri ujumbe a guide.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika hiyo ujumbe nabii anaongea kuhusu kule kwa in the woods, mambo ya kichakani kule. Haleluya. Anasema kule kichakani huwezi kutembea kama hauna guide.
Mm.
You need a guide. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tunajua hii Biblia ni kichaka.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we need a guide.
Amen.
Yes, we have had a physical guide, a prophet.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Nabii anasema prophets are guides. Bwana asifiwe.
Mm.
Ministers are guides. But also you need the true guide who is the Holy Ghost. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo fulani mhuduma hatawezi kukufunulia.
Amen.
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
There are some things God reveals to you personally ambayo ni yako peke yako, hata si ya mtu mwingine, yako tu.
Mm.
That's why hata kuna ndoto zingine, haleluya, hazihusiani hata na kusanyiko, ni zako, ni yako tu, yako personal. Pengine Mungu anataka kuonyesha kitu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine Mungu anataka kukuongoza katika njia fulani. Haleluya. Praise be to Jesus.
Amen.
That's why it's very important to have the inside teacher.
Amen.
Amen, amen. Acha nisome nukuu nyingine tu tena. Mtaniwia radhi kwa kusoma. Hii ni Church Ages. Haleluya.
Amen.
Smyrna Church. Kwa sababu mtu tu akitafuata atafuata, atasearch tu maneno yenye nitasoma. Haleluya. Nabii anasema hivi. Now God, when God is silent, we had better be silent. Wakati Mungu hajaongea, yaani Mungu amekimya tu, kimya tu. Bwana asifiwe.
Amen.
But where he has spoken, we had better speak. Mahali amenena tunene. We had better speak to and say what he has already said. Na tuseme kile ambacho tayari ameshasema. He told us the evidence. Now sasa sikiza hii. Ndio ujue sasa umuhimu wa kuwa na huyu inside teacher. Na pia anasema, he told us the evidence or what would happen after being baptized with the Holy Ghost was that he would have the teacher come and teach us all truth.
Amen.
The evidence that you have the true Holy Spirit, the Holy Ghost in you. Amen, amen.
Mm-hmm.
The teacher will come.
Mm.
Amen.
The teacher will guide you into all truth.
Amen.
Now this truth, nabii anasema katika another quote, nikipata nafasi tutaisoma. Nabii anasema this truth ni neno.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe. Anauliza, what is truth? Ni katika ujumbe The Guide. Anasema, what is truth? Hallelujah.
Mm.
Amen.
Tumesoma that scripture. Hallelujah.
Mm-hmm.
He will guide you into all truth. Anasema, what is truth? Anasema the truth is the word of God.
Mm-hmm.
Now when you talk about the word of God, hallelujah, praise be to Jesus.
Amen.
Inamaanisha ni ahadi zote ambazo zinahusiana na wewe. Hallelujah.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Atakuelekeza into all your promises.
Mm.
Anything that is pertaining to you, hallelujah, it is the guide.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwanza kabla uende kupossess, oh my, hallelujah, you must have The guide in you.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Na nabii anasema the evidence that you have the Holy Ghost, praise be to Jesus, is that he will give you the teacher.
Amen. Mm-hmm. Amen. Mm.
The inside teacher.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. He told us the evidence. Acha nirudie hapo. Bwana asifiwe.
Mm.
He told us the evidence or what would happen after being baptized with the Holy Ghost was that he would have the teacher come and teach us all truth.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Praise be to Jesus. Not some truth, all truth.
Mm.
Bwana asifiwe. Because when you have the inside teacher, hallelujah, no false doctrine can take you away.
Mm.
Hakuna mafundisho ya uongo itakuondoa njia. Bwana asifiwe.
Amen.
When you have the inside teacher, hakuna mtu atakuja kuambia kuna nabii wa nane. When you have the inside teacher, hallelujah, hakuna mtu atakuja kuambia mambo ya polygamy.
Mm.
When you have the inside teacher, hallelujah, hakuna mtu atakuja kuambia tuko millennium na bado tunakula ugali.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. When you have the inside teacher, oh my.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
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 Oh, hallelujah.
Amen.
Hata mahali kuna maswali, Bwana asifiwe, atakujibu.
Amen.
Anasema, but that teacher was an inside teacher.
Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
But that teacher was an inside teacher, not an outside teacher.
Amen.
If the Spirit wasn't inside, you wouldn't hear the truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata wakati ulikuwa katika ulimwengu, nabii anasema hivi, Bwana asifiwe.
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Amen.
Anasema kuhesabiwa haki ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
He's the one anakuconvict wakati ulikuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Mm.
Mm.
Hallelujah. It is the Holy Ghost who convicts you mpaka unahukumika, unatubu.
Amen. Mm.
Amen.
Anasema justification is the work of the Holy Spirit.
Amen.
Sanctification is the work of the Holy Spirit.
Mm.
The baptism of the Holy Ghost is the work of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Adoption is the work of the Holy Spirit. So this teacher begins with you. Ni kama tu vile ambavyo anaanza na mtoto wa chekechea.
Mm.
Baby class ama ni gani? Praise be to Jesus.
Amen.
PP1, PP2. Anaanza na wewe tangu uzaliwe mara ya pili. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
And he teaches you, hallelujah, kwa sababu ako na instructions from the Father.
Mm-hmm.
And is guiding you into all all na haswa sisi ambao najua nilikuwa nasoma kitabu hicho cha John.
Truth. Truth.
Bwana asifiwe. You know, John alikuwa katika zile wenye uhai wanne. Hallelujah.
Mm-hmm.
He was representing the eagle. Hallelujah. Na nabii anasema kwamba John was representing us. Sisi wa Kristo wa wakati wa mwisho, si ndio?
Mm-hmm.
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Na ndio John akianza anaanza na neno. In the beginning was the word.
Mm.
Yeah, in other words, in the beginning was truth.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. And the word was with God.
Amen.
And the word was God. Yaani, tukiweka katika hali ya sasa, that's why Yesu, the same same John anatuambia katika John chapter 11. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Wakati anaenda kumfufua Lazaro. Hallelujah. Anamwambia Maria, Martha anamwambia, Bwana, ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. Bwana asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Lakini hata hivyo tunajua wewe unaweza fanya lolote. Hallelujah.
Mm.
Then Yesu anamwambia, unaamini kwamba anaweza kufufuka? Anaanza kusema najua atafufuka siku ya kiyama, in the general resurrection.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to Jesus. Na Yesu anamjibu anamwambia, I am the resurrection and the life.
Amen. Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alafu anazidi kwenda the same ni John 14. Bwana asifiwe. Filipo, hallelujah. Anapomuuliza anamwambia tu wewe tunaenda mahali po unaenda hatujui. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Whither thou goest, the same same John.
You don't know.
Amen.
You don't know.
Huyu John ambaye ametuambia kwamba Mungu ni neno.
Mm.
Yeye ndio kweli. Hallelujah.
Mm.
Huyu huyu John, Bwana asifiwe.
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Ndiye anatuambia yeye ndio ufufuo. Huyu huyu John, hallelujah. Ndiye anakuja anatuambia, anakuja anasema I am the way.
Mm.
Kwa sababu Filipo alisema tuonyeshe njia.
Mm-hmm.
Mm.
Na mahali ambapo unaenda hatujui.
Mm.
Mm.
Na njia hatujui. Hallelujah.
Amen.
Akasema I am the way.
And the
Mm-hmm.
I am the truth.
truth.
I am the life.
Amen.
Amen.
What is truth? It is the word.
Amen.
Bwana asifiwe. So akisema in the beginning was the word.
Mm.
In the beginning was truth.
Mm.
Oh Man. That's why
Amen.
Amen.
wewe kama ulikuwa pale mwanzo na yeye, before the foundation of the world, you are, oh, hallelujah, you are also truth
Amen.
Mm.
because you are in him.
Amen.
Amen. Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Amen.
Do you believe that?
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hata wewe ni kweli
Mm-hmm.
Sure.
because you are word of his word, spirit of his spirit.
Mm-hmm. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
This is bone of my bone.
Mm-hmm.
Amen.
Oh, flesh of my flesh, spirit of my spirit, word of my word, oh, truth of my truth.
Amen. Amen. Mm.
Amen.
That's why it is impossible for the elect to be deceived, because in you dwells the truth.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. So huyu John, Bwana asifiwe, ni anakuja kutuambia kuhusu the guide. Ametuambia kuna neno, hallelujah, ambaye ni Yesu.
Mm-hmm.
Ametuambia kwamba ndiye truth ambaye ndio Yesu. Praise be to Jesus.
Amen.
But also hakupatii tu ya kwamba neno na hakupatii tu truth. Hallelujah. Amen.
Amen.
He also guides you
Amen.
into all, not some truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii inaturudisha kwa, na unajua Mungu akikuonyesha kitu. Hii ni Deuteronomy 29:29.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
The things that are hidden, they belong to God.
That are revealed. Mm.
The things that are secret, they belong to God. But the things that are revealed, they belong to us.
Belongs unto you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akikufunulia kitu, hallelujah, he wants you to possess it.
Mm.
So when he is guiding you into all truth, he wants you to possess that truth.
Amen.
Tuendelea na hiyo nukuu, tutaiona.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii ujumbe wakati ilipokuja, haleluya, haikukuja kutupatia maarifa ya akili.
Mm.
Tuseme sisi tunajua kuliko madhehebu, tunajua kuliko ile kikundi, kujua wale. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
He wants you to possess and he wants you to live by it. Acha tusome.
Mm.
Acha tuimalizie.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Anasema if the spirit wasn't, sorry, if the spirit wasn't inside, you wouldn't hear the truth and receive it by revelation.
Amen.
Sasa hapo kuna kitu nilikuwa napata pale. Ule the outside teacher anakupatia knowledge. Are we together?
Amen.
Amen, amen.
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 But when you have the inside teacher, he gives you revelation.
Mm.
And Paulo anasema knowledge puffs up. Ndio unaona hapo ndio kuna watu wanakuwa na ile kiburi ya kwamba sisi tunajua kuliko wale. Ndio inakuja inatengeneza vikundi. Bwana asifiwe. In the framework of the message.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi tunajua hata hatushirikiani na wao kwa sababu we know better than them. But when you have the inside teacher, he reveals to you. Na Biblia inasema revelation humbles you. Amen.
Amen.
Anasema if the spirit wasn't inside of you, you wouldn't hear the truth and receive it by revelation if you had it every moment of the day. Amen.
Amen.
That was the sign of the indwelling spirit in the days of Paul. Kukuwa na nani? The inside teacher. It was a sign. Hallelujah. Of the indwelling spirit in the days of Paul.
Amen.
Those who were filled with the Holy Ghost heard the word, received it, and lived by it.
Amen.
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 Not only just receiving. Bwana asifiwe. Hiyo ni kweli ndugu. Hiyo ni ukweli pastor. Hallelujah. You live by it.
Amen.
Amen.
Because Christianity is practical.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
See knowledge. Hallelujah.
Amen.
Because you may have a lot of knowledge. Kwa sababu unaona daktari, Bwana asifiwe. He has a lot of knowledge about health ya binadamu. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Na huyo daktari atakwambia usivute sigara. Amen. Na yeye mwenyewe akitoka kuambia hivyo, ataenda hapo nyuma ya ofisi yake achukue lighter na aweke sigara kwa mdomo na akishe.
Amen.
Because he is not he has knowledge ya kwamba sigara inaua.
Mm.
Amen.
Lakini hiyo knowledge himsaidii yeye.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
But when you come in contact with the inside teacher, hallelujah, it's not knowledge.
Mm-hmm.
Amen, amen. He will help you to live by it.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Those who did not have the Spirit had it only as carnal men.
Put a wrong interpretation on it and went into sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao hawako na roho waliisikiza tu kama watu wa kimwili na mwisho wakapata na tafsiri makosa because they don't have the inside teacher. Haleluya. Kumbuka tumekuwa tukihubiria kuhusu kitabu, si ndio? Kitabu tukaambia kiko wapi? Kiko ndani yetu, si ndio? Haleluya.
Amen.
The throne of God is in our hearts. Na mwenye ameketi katika hiyo throne, hiyo enzi, ako na hiyo kitabu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Maanisha kitabu kiko ndani yako. Amen, amen. So kama kitabu hakiko ndani yako na mwalimu hayuko ndani yako kukufunulia. Haleluya. Praise be to Jesus.
Amen.
Kuna uwezekano mkubwa sana, haleluya, ukakuwa na tafsiri makosa because hauna kitu. Unajua watu wanatafsiri vitu makosa kwa nini? Because they don't have a witness. They don't have the book in them. They don't have the teacher. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio wanakuwa na tafsiri makosa because unajua mtu mwenye haelewi kitu anaweza kupea maelezo mengi sana. Ni kama about mambo ya historia. Bwana asifiwe. Kuna a lot of myths, si ndio? Akina Charles Darwin wanasema mwanadamu alitoka kwa soko mwitu, alikuwa monkey, akaenda akiinuka akakuwa sijui Homo sapien, sijui akakuwa Homo habilis, sijui akakuwa sijui Homo erectus. Bwana asifiwe. Lakini yeye mwenyewe hana ushahidi ya kwamba kulikuwa na kitu kama hiyo iliwahi ishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
He has interpretation. Wrong interpretation ya kitu ambayo yeye mwenyewe hana ujuzi because kitu gani amefanya? Amemweka ule muumbaji kando. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameweka muumbaji kando. Haleluya.
Amen.
Akaleta mtafsiri mwingine akamwambia wewe ulitoka kwa soko mtu. Now why are they not evolving today? Sijui. Amen.
Amen.
Those who did not have the Spirit had it only as carnal men, put a wrong interpretation on it and went into sin. In every age, and every age is the age of the Holy Ghost for the true believer.
Amen. Hallelujah.
I say in every age, the evidence was the same. The evidence was those who had the Spirit, the teacher,
The same.
Amen.
had the word, and that Spirit in them took the word and taught it, in brackets, revealed it. Sasa nabii anaelezea, sasa anatuelezea maana zaidi ya kufundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Because anasema hapo and the Spirit in them, Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. Sasa hii ni zaidi ya huduma tano.
Amen.
Ni zaidi ya mhubiri kusimama kwa pulpit na kuhubiri. Bwana asifiwe. The Holy Spirit in them
Amen.
took the word. Roho Mtakatifu akachukua neno.
Amen.
Sasa si mwanadamu amechukua neno. Haleluya. Bali ni Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
And taught it. Hiyo kufunza, nabii anasema maana ingine anaweka in brackets. Revealed it.
Amen to them. Amen. Hallelujah.
Revealed it to them. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa njia nyingine, the inside teacher when he is teaching you, he is teaching is revelation.
Amen.
Kufunza kwake ni kufunua.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akikufunulia, haleluya, anataka umiliki. Anataka you possess it. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Because wakati Mungu anafunua kitu, the things which are revealed they belong to
Us.
Yes.
Akikufunulia uponyaji ni wakati wako wa kumiliki. Haleluya.
Amen.
Akikufunulia ushindi ni wakati wako wa kumiliki ushindi.
Amen.
Akikufunulia, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini ambayo unashaukia kutoka kwake. Haleluya. If you have the inside teacher in you, haleluya, you have the right chochote ambacho anakufunulia to possess it.
Amen.
Because Mungu hafunui tu neno lake tu haphazardly bila kuwa na kusudi. God has a goal. He has an intention.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why he sent a prophet in this generation. Bwana asifiwe.
Amen.
Atufunulie mihuri saba.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na si atufunulie tukuwe na akili. Haleluya. He had a goal. Amen.
Amen.
He wanted to show you your inheritance. Alitaka kukuonyesha urithi wako, alitaka kukuonyesha wewe ni nani, so that you can exercise, hallelujah, your position.
Amen.
Bwana asifiwe. And when you are in your position, Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Uta operate Mamlaka vile ambavyo inavyopasa.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Tulikuwa tunashiriki kuhusu Esther, sikuingia last Sunday mahali ilikuwa. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
You know Esther when she was a small girl. Hallelujah.
Mm-hmm.
Kule Shushan hakuwa na mamlaka. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Even Haman alikuwa na uwezo hata angemfanyia chochote angemfanyia. Praise be to Jesus.
Amen.
But when she came into the kingdom, hata Mordekai anamwambia, hallelujah.
Mm.
Don't you know you came into the kingdom for such a time like this?
Time like this. Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, si bure, hallelujah. There is a purpose.
Mm-hmm.
Hukuenda tu pale kujienjoy kukua queen hallelujah.
Hallelujah.
Uko hapa utusaidie sisi ndugu zako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na Mungu wakati amekuinua kama bibi harusi wake. Hata tukirudi tena kwa maisha ya kawaida, hallelujah.
Amen. Mm-hmm.
Unasoma kwa nini? Why do you go to school?
Mm-hmm.
Kwa nini unapeleka watoto wako shuleni? Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
There is a purpose. You want them to have a better life, si ndio?
Amen.
Hapa duniani, si ndio?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwezekana hata waikuwe na maisha bora hata kuliko wewe, si ndio?
Mm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Sasa Mungu pia he has a goal.
Mm-hmm.
When he oh, hata Yesu alisema, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati anakuweka chini ya mwalimu huyu Roho Mtakatifu, he wants you to do something which is even greater.
Mm-hmm. Amen.
Iko katika Matthew 14:12.
Amen. Amen.
Yesu alisema, whoever believes on me, the works that I do.
Amen. Amen.
Akasema, shall you do also.
Amen.
Sasa Yesu hakutaka tufanye kile alifanya. Akasema, greater works than this shall you do.
Amen.
He wanted us to be do. Sasa yeye alifanya kama akiwa when he was here on earth in flesh as a person, mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Mm.
But now sasa ifanyike kwa wingi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo andiko imejirudia pia wakati wetu baada ya nabii kuondoka. Haleluya. Because Brother Branham was one man.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He had the teacher inside of him. Hallelujah. He pointed us to the teacher.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alipoondoka, hallelujah, as I was with Branham, so shall I be with you.
Amen.
Bwana asifiwe. The same teacher, hallelujah, that revealed the seals through Brother Branham, hallelujah.
Amen.
Mm-hmm.
He is here revealing to us.
Amen.
Bwana asifiwe. And not only that, Bwana asifiwe, anataka to exercise ourselves in it.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Si kupack knowledge, hallelujah.
Amen.
Nataka tuifanyishe kazi maishani mwetu.
Mm-hmm.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
So we need the inside teacher. Ni vizuri kukuwa na huduma tano, hallelujah.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
When you have the inside teacher, hautasumbua pastor na simu usiku. Mtoto wangu ni mgonjwa pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka muombee kwa simu. Hallelujah. Aha. You have the inside teacher.
Amen.
Atakwambia Biblia inasema they shall lay hands, believers. Not they shall call the pastor or the other minister or the other minister. Hallelujah.
Mm-hmm.
They shall lay believers. Brother or sister. Hapo hakuna cha ni believers, hakuna cha ndugu ama dada.
Mm-hmm. Mm. Amen. Amen.
They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They shall speak with new tongues. Hallelujah.
Amen.
They shall take deadly things and they shall not harm them.
Mm-hmm.
Praise be to Jesus.
Amen.
Amen.
Because they have the inside Bwana asifiwe.
Teacher.
When you have the inside teacher, hallelujah.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hata ukienda mahali waganga wako, hallelujah.
Mm.
They know. Bwana asifiwe. Hapa mambo yetu kuisha.
Mm-hmm.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyo mtu, huyo inside teacher ndiye anakufanyanga wakati umetoka ibadani. Praise be to Jesus.
Mm.
Hautaki kukubali chochote kikuchafue.
Mm.
Because the inside teacher atakwambia usikubali masengenyo.
Mm.
Unataka utafakari neno.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Because kuna wale kuna kule mpandaji alienda kupanda mbegu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna zingine zilianguka njiani, number one.
Amen.
Zingine zikaanguka kwenye miamba, number two.
Mm. Mm.
Zingine zikaanguka kwenye miba. Bwana asifiwe.
Mm.
Number three. Hallelujah.
Mm.
But hatua ya nne, hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo hatua ya nne zikaanguka katika mchanga mzuri.
Mm-hmm. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kumaanisha ukitoka kanisani unakutananga na hao wote.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Do you believe you are a seed of God?
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lazima utajaribiwa na mwamba.
Mm.
Lazima utajaribiwa na njiani.
Mm-hmm.
Lazima utajaribiwa na miba. Haleluya.
Mungu atusaidie, Bwana asifiwe, tushinde hizo zote.
Amen.
Haleluya, tubaki kuwa mchanga mzuri mahali ambapo inaweza zaa aina yake.
Amina. Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Hapo ndio sasa unasikia hakuna nguvu inaweza kukuondoa pale, because you have gone beyond all these obstacles, kwa sababu kuna mbegu zile zile.
Mm.
Oh, Bwana asifiwe.
Mm-hmm. Hallelujah.
Hizi mbegu ni kumaanisha hiyo gunia inaweza kuwa ilikuwa imetoboka
Mm.
akienda kwa shamba.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
So when you have the inside teacher, atakufunulia mambo, na hii mambo akikufunulia, na hapo hapo tumesoma, hatujaweza kuingia hapo katika John, the Gospels of John, anasema abide in him. Bwana asifiwe. Inasema but the anointing which ye have received of him abideth in you. Hallelujah. Yesu akasema if you abide in me and my words abide in you.
Mm.
Bwana asifiwe. And you need, but the anointing which you have received of him abideth in you, and ye need not that any man should teach you.
Mm.
You don't need any man to teach you. Bwana asifiwe. Even sisi wa huduma tano, Bwana asifiwe, hatuwafunzi.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu anakuja.
Mm-hmm.
Lazima tumuombe.
Amen.
Bwana ni anoint. Haleluya.
Amen.
Isiwe ni mimi nafunza, iwe ni Roho Mtakatifu ndani mwangu anafunza.
Amen.
That no man teach you, but as the same anointing teacheth you all things, and is truth, and is of no lie, and is no lie, and even as it hath taught you, ye shall abide in him. Hapo juu inasema, Bwana asifiwe, ye abide in, he abideth in you. Hapo the same verse 27 inasemaje? But the anointing which ye have received of him abideth in you. Inamalizia, ye shall abide in him.
Amen.
Amen, amen. Ndio Yesu anasema if you abide in me and my words abide in you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ama if I abide in you. Hallelujah. Praise be to Jesus.
Amen.
Ask anything. Ombeni lolote nanyi mtapewa.
Mm.
Because now you have all the truth.
Amen. Mm.
When you have all the truth, you have all the promises.
Mm-hmm.
You have your inheritance. You can ask anything because you have the truth.
Mm.
Unajua, when you have the truth, there is no confusion.
Mm-hmm.
When you have the truth, you know what is rightly belongs to you. Yani kama sasa wewe tuseme ama yule chokora pale mtaani, Bwana asifiwe, akitambua tuseme alikuwa anafikirianga yeye ni mtoto wa nini, lakini ile siku kama ni mtoto wa Ruto, ajue ya kwamba yeye ni mtoto wa Ruto.
Mm.
You know that is truth.
Mm.
Ukweli umefunguka kwake kwamba mimi ni mtoto wa rais.
Mm-hmm.
I can have anything I want.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu ametufunulia kwamba sisi ni bibi harusi wake.
Amen.
We are his not only his children, we are his bride, his wife.
Mm.
Na hata anasema ya kwamba haleluya, kama vile aliambia Esther, I will give you to the half of my kingdom.
Kingdom. Mm.
Yeye pia anakuambia you shall reign with him, with me.
Mm. Amen.
Hallelujah.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
We are co-workers with him.
Mm-hmm.
We are joint heirs with him.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na pia anatuambia Yesu alifulfill the Old Testament. We are fulfilling the New Testament.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Old and the New Testament is husband and wife. All of us, me and Jesus, we make the word of God.
Mm. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Chake ni chako.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama amesema una uwezo wa kufufua wafu, unaweza kufufua wafu.
Amen.
Sasa alisema katika hapo hapo tu katika John, hallelujah.
Mm.
Whosoever sin you forgive shall be forgiven.
Mm.
Whosoever sin shall retain shall be retained.
Mm.
Because it is not longer you speaking, it is him speaking in you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the value of having the inside teacher, hallelujah,
Amen. Mm-hmm.
Amen.
is this: you cannot even be deceived.
Mm.
Tumeanza na kusema hivi na tunamalizia hapa. Bwana asifiwe. Tukitoka hapa ushirika, haleluya, hakikisha the inside teacher anakuhudumia.
Mm-hmm.
Amen, amen.
Amen.
Because huyo haezi kuondoka.
Mm.
Tukitoka kanisani tutaachana na mchungaji.
Mm.
Tukitoka kanisani tunaachana na wahubiri, mhubiri mwenye kama kuna yule ametoka Rwanda alituhubiria alienda.
Na mwingine alitoka Belgium akakuja akatuhubiria na akaenda.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the same Holy Spirit which was ministering through them is the inside teacher.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He can continue to break down whatever you heard. Hallelujah.
Mm.
Na kufunulia hata zaidi.
Mm.
Amen.
Some things you may not bear them. Nataka uishike vizuri. Sijui kama mtanielewa hapa.
Mm-hmm.
Yes, when he was the outside teacher that time, some things I could have told you many things, but you cannot bear them now. But I shall send the Comforter. I shall send the Spirit of Truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Some things nataka uiweke sasa katika hali ya sasa, in the present tense. You may not bear them during the service. Sijui kama mnanipata.
Mm.
Some things you may not bear them when the outside teacher is preaching in the pulpit. Bwana asifiwe.
Mm.
But when he, the Spirit of Truth, when you are going home, when you are at your bedroom, when you are at your prayer, in your chamber, hallelujah.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
That Spirit of Truth, he shall come and he shall guide you into all truth.
What?
Ile ambayo ulisikia pale kwa ibada, hallelujah. Inside teacher anaendelea kukumegea.
Mm.
Oh, sikuwa nimeelewa lakini sasa imeshika. Sasa imeingia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki, tusimame.
Hallelujah.
Ni asante Bwana Yesu Kristo kwa kutukumbusha kwamba tunahitaji yule mwalimu wa ndani ambaye ni Roho Mtakatifu Bwana, na tunahitaji kutembea katika ushawishi wake Bwana, maana hilo ndio ombi letu Mfalme Mkuu. Maana mwalimu wa nje wakati mwingine tuko naye, wakati mwingine hatuko naye, lakini wewe uliahidi ya kwamba nitakuwa nanyi na ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari. Nitawapelekea Roho ambaye ndiyo mwalimu ambaye atawaelekeza katika kweli yote. Yesu Kristo, hiyo ahadi yako tunaamini bado inasimama hadi siku ya leo. Baba, tunakuomba Yesu Kristo tuhakikishe kwamba tuna huyo mwalimu wa ndani, kwa sababu tukiwa na mwalimu wa ndani hatutahitaji mwanadamu kutueleza mambo fulani, bali tukiwa na wewe Bwana utatufunulia Bwana, tutaweza kukujua wewe zaidi katika nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua hata hizo huduma tano zinafanya kazi chini ya uvuvio ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa ndani Bwana. Bwana Yesu Kristo, tunaomba utusaidie Mfalme, tujue Bwana yale ambayo tunahitaji wakati huu Bwana, katika kizazi hiki kiovu. Bwana Yesu Kristo, tunaomba Bwana Mfalme mkuu, kama kuna mtu ambaye hajampokea Bwana, tunaomba ukatusaidie akaweza kumpokea Bwana Yesu Kristo, huyo mwalimu wa ndani, na tuweze kuwa Wakristo imara ambao tunaweza kuishi neno lako na kulitii Bwana katika kila hatua ya maisha yetu Mfalme. Ni asante Bwana, tuongoze tunapoondoka, andamana nasi Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Bwana awabariki.
Amen.